Ile nusu bei bana, nusu bei, nusu bei ndo habari mjini. Unakumbuka ni ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam baada ya ushindi kutokea kwenye timu ya Taifa Stars. Sasa leo wamempiga mtu tatu hapa kwenye uwanja wa Taifa pale, na unakumbuka tulipita Bucket tukazungumza nao wakasema wanaitoa hiyo ofa. Sasa tumefika hapa tunaona chupa mingi sana, nusu bei imehusika kama imekuwaje? Ni naye mhusika kutokea hapa Bucket Masaki. Bra, ni aje?
Eh bwana, fresh, ni aje bro?
Uko vizuri?
Yes, I'm good.
Unaitwa nani?
DJ Mbilu.
DJ Mbilu, wewe ni DJ hapa, si ndio?
Yes, I'm DJ Bat Bucket.
Okay. Kama watu wametawanyika hivi, lakini unaweza kuelezea hali ilikuwaje?
Eh bwana, hapa hali ilikuwa sio mchezo mzee mwenzangu. Yaani nashindwa kuielezea kiujumla, ila hapa si nusu bei tumeanza kabla hata ya mechi haijaanza. Tumeanza nusu bei saa 6, sijui unaelewa. Na ilivyofika saa 6 kamili usiku, baada ya nusu ilikuwa robo. So just like unavyoona mafriji yote yamekauka na meza kama jinsi unavyoona kila kitu kipo full, yani full kuanzia juu mpaka chini.
Na watu wameenjoy.
Watu wameenjoy vibaya mno, yani mpaka mwisho wa siku sasa imebidi, kwa sababu cha kufanya hatuna tena, imebidi tuzime mziki makusudi ili watu waondoke. Yani tunapozungumzia nusu bei, ina maana tunamaanisha kweli nusu bei. Kama nusu bei chupa ilikuwa inauzwa 1500 mtaani, basi unajua hapa ilikuwa inauzwa 600 hadi 750. Kwa pombe ya imported beer ilikuwa ni Heineken, ndio pombe yenye gharama zaidi pamoja na Budweiser.
Ambapo ni shilingi ngapi?
Kwa buckets huwaga inauzwa shilingi 35,000, ila kwa siku ya leo sisi tumeuza 15,000.
Nusu bei.
Yeah, yani this meaning of nusu bei. Na kwa pombe kali ilikuwa ni Remy Martin ambayo ilikuwa inauzwa 250,000, ila leo kwa sababu ya nusu bei tumeuza 170,000.
Asante. Hiyo ni nusu bei.
Yeah, yani ndio meaning of nusu bei.
Na zimenyweka.
Zimeisha, yani unavyoangalia ukienda kule counter na hisi utaona mwenyewe. Kila kitu kimekauka kuanzia chini stoko na kila kitu.
E bana, tumepita Bucket Masaki na ni nusu bei. Unaweza ukatazama ni mida ya saa 9 hivi kasoro, watu wameshatawanyika. Kesho ni siku ya kazi, lakini wanakuambia mafriji yamekwisha. Ilikuwa ni nusu bei. Naitwa Vidox, nyuma kamera kwa mwanangu Edwin TZD. Kana sisi ripoti nyingine kutoka mtaani kuhusiana na nusu bei zinakuja. Salute.
Kiukweli nimeenjoy mambo mawili, nimeenjoy nusu bei na pili nimeenjoy Taifa Stars.
Hata maji wala soda.
Hivyo tumetumia kwa sana, tumetumia.
Na wewe?
Mimi sio mtumiaji ila tulikuwa tunaamini kama hii system ingeanza miaka mingi nyuma tungekuwa tumefika kombe la dunia sasa hivi.
Unaamini nusu bei imesa?
Ya, tumeonyesha morali kwa sababu karibu 90% waliokuwa wanaomba dua ni wale watumiaji zaidi. Kwa dua zilikuwa nyingi sana kwa sababu Tanzania watumiaji wa nusu bei ni wingi sana. Kwa hiyo imeonyesha morali nzuri sana. Kwa hiyo kama itaendelea hii system tutafika kombe la dunia, tujitahidi tu.
Sawa.